Na Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa katika Kristo, mahali pale ulipo, na kutakia amani, nguvu, baraka na upendo wa Mungu. Naitwa Mtume Maliyabwana. Ninasema asante sana kwa kibali hiki tena, Bwana kuendelea kuniwezesha. Nasema asante kwako pia mpendwa ambaye unaendelea kuniweka kwenye maombi. Haleluya. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana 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 wote wale ambao wanajitoa pia kwenye huduma, kusaidia huduma, kuchangia huduma, kwenye mambo yale ya huduma. Nyote Mungu kabisa awabariki na awainue. Haleluya. Ili jambo waga ninatamani sana kuliongea ila waga ninasahau sahau. Ningetaka tu kusema ikiwa wewe ni mtu ambaye waga unakuja hapa unachukua zangu clip alafu unaanza kusukumia watumishi wengine au mtu mwingine ili wanikague au wanichunguze ili kutengeneza siasa fulani au tuseme maneno fulani. Ningetaka tu kusema adresi yetu waga iko wazi kwa kila mtu kuiona. Yoyote yule ambaye anataka kudebate, njoo 2551 Astor Avenue, utapewa nafasi, tujulishe umekuja kwa niaba ya kudebate. Siogopi debate, lakini acheni kuchukua somo ambazo tunazihubiri au mafundisho na kuwa unapelekea watu alafu mnakuwa mnatuongelea kisirisiri. Mtumishi wa Mungu haongelei mtu mwingine kisirisiri. Mtumishi wa Mungu ni mtu wa wazi. Kwa hiyo mnakuwa mnatengeneza uchonganishi fulani wa kitoto. Wa kitoto ni utoto na ni ujinga. Ukiwa una haja au ukiwa ufurahii kile ambacho tumekifundisha, na hasa hapa naongea na hasa wale wa USA, wale walioko huku Marekani. There is no reason kwa nyinyi kuchukua clip alafu mnaanza kunongonezeana maneno. Njoo ukadebate. Sitaki tena kubebana na watumishi masimu, watumishi makamera, watumishi nini. Let's real life to debate. Kina Paulo alikuwa na debate neno la Mungu. Yesu mwenyewe alikuwa anafuata Mafarisayo, alikuwa anawafuata uso kwa uso na debate nao. Tuache utoto. Watu wengi ambao wanakuwa wanatufuatilia kama wanatufuatilia kiutoto, wanachukua clip alafu anasukuma mtu, hii ni kweli, hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta wameanza kutengeneza sura fulani au image fulani wenyewe wao kwa wao huko wamejijengea imani. Na nasema hivyo kwa sababu wapo ndugu wengi sana nikisikiza kauli zao huwaga wana sound kama ni watu ambao wanaambiwa sana maneno na watu. Nakumbuka kuna ndugu fulani hivi, yeye kauli zake hadi kuna siku nikamwambia, sasa wewe kauli zake kuwaga ni watu wameniambia, watu wameniambia, ninasikia unaniongelea, watu wananiambia unaniongelea. Na ni ndugu mpaka leo hivi waga hatufanyii tena kazi ya kisa hicho kitu. Watu wananiambia, sasa wewe watu wanakuambia aje vitu bila context au bila ni aje watu wanakuwa wanakupeleka. Mbona watu hawaniambiagi mambo yako wewe? Yaani ni watu tu wanakuambia mambo yangu mimi. Something is off there. Kwa hiyo nikajikuta kuna watu wengine mnaweza mkafanya kazi ya Mungu pamoja, lakini wakiwa na watu wengine hawataki kuonekana kama mnafanya kazi ya Mungu pamoja. Yaani wanakuwa wanaigiza kama vile hamko pamoja. Kwa hiyo inakuwa inarahisisha njia ya wengine kukuongelea mabaya kwao. Sijui kama unanielewa. Mfano mzuri wa unaotoa ni huu. Hakuna mtu ambaye waga anasubutu kuja labda kumuongelea mtu fulani mabaya ambaye mimi ninafanya naye kazi kwa pamoja. Waga ni vigumu sana. Kwa sababu wanaonaga labda yani tu waga ni vigumu sana. Lakini always waga ninapata watu ambao wanadai ya kwamba watu wa karibu, na mara nyingi nikiwauliza niambie huyo mtu wa karibu, hawataniambia. Mara always waga wanashindwa kuniambia ya kwamba mtu wa karibu anawaambia maneno ambayo mimi sasa nasema nimeongea maneno gani specifically na ni nani kakwambia, hawatasema. Kwa hiyo nikakuta kuna utoto.
Mimi naonaga ni unamke, ni tabia za kinamke. Mtumishi wa Mungu ni askari. Maskari ni wanaume. Mwanaume haogopi ogopi. Mwanaume hajifichifichi nyuma ya dirisha. Hapana. Ukitaka kutetea injili au kazi ambayo umeipewa na Mungu, come in person, ongea kama mwanaume, sio kama mwanamke kujificha ficha. Sidhani kama hicho ni kitu kizuri. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo lishaendelea kwa miaka hata mitatu minne. It's always somebody ata claim ya kwamba amerushiwa clip, amerushiwa, ninarushiwa maclip au nimerushiwa clip. Sasa unarushiwa clip, kwa nini mimi sirushiwi clip zako? Au kwa nini mimi sirushiwi mambo yako? Unakuta hiyo ni mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo tuwe vigilant wapendwa katika Kristo. Lakini pia nilikuwa nataka niseme, watu wakituongelea msiturushie clip zao, bakieni na hizo clip. Mkiamini vitu ambavyo amevisema basi bakieni huko. Bakieni na hivyo vitu. Yaani hakuna haja ya kurushiana. Angalia huyu amekuongelea hiki, angalia huyu amekuongelea hiki. Mwisho wa siku anakuja kugundua yaani havichangii kitu. Yaani havichangii kitu kwenye mwili, yaani havisaidii kitu kwenye mwili wa Kristo. Ukinisukumia hiyo clip haitanisaidia kitu. Yaani waga havisaidii. Unaona? Wakati mwingine pia naweza nikasema vinakuwa vinatutoa kwenye singa ya Injili. Kazi ya Mungu ni kubwa, kazi ya Mungu ni zito, na tumepewa kazi na Mungu kwa ajili ya kuwajenga wapendwa, kwa ajili ya nyinyi mjua kwamba Yesu Kristo anakuja kukomboa ulimwengu, anakuja kuchukua wale ambao hawakujinajisi, wale ambao wamejisafisha na damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo nataka tu uelewe hicho kitu. Haitasaidia, mambo mengine haitasaidia. Awe ni nani, awe ni nani, angalia huyu amekusema hiki. Yaani mwisho wa siku haitasaidia kitu. Ukifanya hivyo haitakusaidia kitu na haitanisaidia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ama nakumbuka kuna siku fulani nilisukumiwa clip fulani hivi. Alafu message ikawa inasema, mbona mnatuchanganya, hatuelewi. Mbona mnatuchanganya? Nikasema, mbona tunachanganya nini? Mbona yaani unakuta watu unaweza ukafanya nao miaka, wamefikia hatua, wanajua injili ambayo unaihubiri, wanajua msimamo wako kwenye mambo mengi, lakini wanaona labda kitu fulani labda kimetokea, wanasahau mazuri yote ambayo labda unayahubiri, wanasahau. Nasema tu msiwe haraka kusahau watumishi wa Mungu ambao wanajitoa kwenu, na msiwe haraka kusahau mashuhuda. Ikiwa una ushuhuda mkubwa kupitia mtumishi wa Mungu fulani, kumbuka hicho kitu. Jana tulifundisha kuhusu watu ambao walichangia, au tuseme juzi, watu ambao wamechangia kukuhubiria Injili, usiwe unakosa pia kuwakumbuka kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu nikamilisha kwa maneno haya machache, tafadhali tujitahidi, sisi ni wana wa Mungu, tuache mambo ya uchonganishi. Nimeenda miaka 4. It's always lakini sijawahi kumuona mtu labda ananiletea maneno hivi na hivi kwa watu mlionao karibu, na najua ni kwa sababu wanaonaga wale watu mimi ninawaheshimu. Kwa hiyo ukiona mtu anakuletelea maneno yangu eti nimeongea hiki, nimeongea hiki, nimeongea hiki, alafu tena unashindwa kusema amesema nini, you have to be careful there. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sasa sidhani mimi tangu nianze kazi ya Mungu eti nimuongelee mtu kitu na sikukisema kwake pia. Ndo jinsi Mungu alinifundishaga kazi ya kwamba usiwe mnafiki. Ukisema kitu sirini, basi na ukiseme pia hadharani. Ukisema kitu umejificha, basi na ukimwona huyo mtu pia na umwambilie, ili Mungu akuhesabie haki ya kwamba umekisema pia hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ile ya 33. Haleluya. Na neno letu la leo ni kuhusiana na kujiepusha na unajisi, kujiepusha na unajisi, kukaa mbali na unajisi. Kichwa cha somo itaitwa kwa sababu ndugu yao Dina alikuwa amenajisiwa. Haleluya. Wana wa Yakobo, tuanze kwanza 13. Kwa sababu ndugu yao Dina alikuwa amenajisiwa, wana wa Yakobo wakajibu kwa udanganyifu walipozungumza na Shekemu pamoja na baba yake Hamori. Huyu Shekemu amemnajisi Dina, yani kusema amembaka, yani amemforce, amemlazimisha na karibu ubikira wake.
Yakobo wakamjibu kwa udanganyifu walipozungumza na Shekemu pamoja na baba yake Hamori. Yaani huyu Shekemu anakuja na baba yake, wanataka basi Dina wamuoe. Kwa sababu baada ya huyu Shekemu kumnajisi Dina, alitokea kumpenda. Alitokea kumpenda. Biblia inatuambia kwamba alitokea kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakawaambia, hatuwezi kufanya jambo kama hili, hatuwezi kumtoa dada yetu kwa mtu ambaye hakutahiriwa. Hiyo itakuwa aibu kwetu. Tutakuruhusu kwa sharti moja tu, kwamba mtakuwa kama sisi kwa kuwatahiri wanaume wenu wote. Kisha tutawapa binti zenu na sisi tutawachukua binti zenu. Tutaishi kwenu na tutakuwa watu wamoja nanyi. Lakini mkikataa kutahiriwa, tutamchukua ndugu yetu na kuondoka. Kwa hiyo anawapa sharti, anawaambia kama kweli unamaanisha kile ambacho unakisema, kama kweli unampenda dada yetu, basi lazima ukubali kutahiriwa, na usipokubali sisi tutabaki na dada yetu, hata kama umemnajisi tutabaki naye vivyo hivyo. Pendekezo lao likawa jema kwa Hamori na Shekemu mwanaye, kijana mdogo ambaye alikuwa ameheshimiwa kati ya wote walioishi nyumbani mwa baba yake. Hakupoteza muda kufanya walioyasema, kwa sababu alikuwa amependezwa sana na binti Yakobo. Kwa hiyo Hamori na Shekemu mwanawe walikwenda kwenye lango la mji kuzungumza na wenzao wa mjini. Wakasema, hawa watu ni marafiki kwetu, tuwaruhusu waishi katika nchi yetu na kufanya biashara ndani yake. Nchi ina nafasi tele kwa ajili yao, tunaweza kuoa binti zao, nao wanaweza kuoa binti zetu. Lakini watu hao watakuwa tayari kukubali kuishi nasi kama watu wamoja nao, kwa sharti kwamba wanaume wetu watahiriwe kama wao. Je, si mifugo yao, mali zao na wanyama wao wengine wote watakuwa wetu? Basi na tuwape kibali, nao wataishi miongoni mwetu. Wanaume wote waliotoka nje ya lango la mji walikubaliana na Hamori na Shekemu mwanawe, na kila mwanaume katika mji ule akatahiriwa. Baada ya siku tatu, wakati wote wakiwa wangali katika maumivu, wana wawili wa Yakobo, yani Simeoni na Lawi, ndugu zake Dina, wakachukua panga zao na kuwavamia mji ambao haukutazamia vita, wakaua kila mwanaume, wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe kwa upanga. Kisha wakamchukua Dina kutoka nyumba ya Shekemu na kuondoka. Haleluya! Hawa watu wanasema nyinyi ni wapagani, nyinyi ni watu ambao hamjui Mungu, na kwa sisi kukubali hata kukaa pamoja na nyinyi, kwa sisi kukubali ya kwamba muwe mnachukua wadada zetu au binti zetu, ni lazima mkubali kutahiriwa. Sasa hao watu wamekubali. Kwa nini? Kwa sababu Shekemu katokea kumpenda Dina, lakini tena Biblia inatuambia kwamba alikuwa ameheshimiwa ndani ya mji, alikuwa amekubaliwa na watu. Kwa hiyo kila neno ambalo angeliongea lingekubaliwa. Kwa hiyo kaongea neno na wote wakubali, wote wasema basi sisi wote tutakubali kutahiriwa. Wamekubali kutahiriwa wakati bado wana vidonda vile vya kutahiriwa, wakati bado wanatembea tembea na maumivu, wamekuja na mapanga, wamewaangamiza wote wawili, Simeoni, haleluya, na Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nifundishe leo jinsi Wakristo tumepunguza moyo wa kukataa unajisi. Na Wakristo wengi wamezani ya kwamba kuwa ndani ya Yesu basi tena hakuna unajisi. Alafu Wakristo hao wao ndio ambao wanadai ya kwamba Yesu anakaa ndani yangu, Roho Mtakatifu yumo ndani yangu. Lakini unasema Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Hawa ambao unawaona hapa, wao Yesu hakuwa ndani yao. Walimjua Yesu kupitia baba yao, kupitia babu zao, ya kwamba aliwatoa huku akawapeleka huku akawaahidi hiki na hiki na hiki. Lakini wewe Mkristo mwenzangu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Lakini wewe unadai ya kwamba unaweza ukajinajisi na hiki, unaweza ukajinajisi na vyakula, unaweza ukajinajisi na ukaendelea bila hata kuomba usafishwe, bila hata kuomba rehema, ukaendelea tu unaona kwamba uko sawa kwa sababu tayari Yesu ukafa msalabani kwa ajili yako. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna moyo wa kuchukia kunajisiwa. Tutaanza kwanza hapa na neno haleluya, kwa sababu ndugu yao Dina alikuwa amenajisiwa. Dina kwa kuharibika kwake, kwa ubikira wake kuharibika, Biblia inaita unajisi. Sasa leo hii tuna mabinti wengi ambao wanaolewa tayari wameharibika. Kibiblia huo ni uzushi. Kibiblia huo ni utapeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kibiblia kabisa, mwanamke ambaye ameolewa alafu inakuja kukutana kwamba ameharibika, iwage inaonekana kwamba kuna haki ya kumrudisha kwa sababu tayari kakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa watoto wa Mlawi au kwa watoto wa kuhani hawakuwa wanaruhusiwa. Mtoto wa kuhani ilikuwa akipatikana kwamba kaharibika, alikuwa anarudishwa au alikuwa anauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anapigwa mawe. Kwanza kurudishwa ni neno dogo sana. Alikuwa anapigwa mawe, ilikuwa ni amri kutoka kwa Mungu ya kwamba mtoto wa kuhani ikiwa kaharibika lazima apigwe mawe. Sasa sikwambia kwamba tutapigana mawe leo, ila nataka nikuonyeshe mioyo ya hawa watu wa zamani, jinsi walivyokuwa wanalinda nafsi zao kuwa mbali, au walivyokuwa wanamheshimu Mungu kwenye mfumo wa kukataa sana unajisi, kunajisiwa. Unaweza ukanajisiwa na maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ukikaa na mtu ambaye anaabudu miungu, yeye atakuwa pale anasifia miungu yake, atasifia miungu yake, atasifia miungu yake. Kusikia wewe kama Mkristo, kusikia jinsi miungu mingine inasifiwa, huo ni unajisi, hapo unanajisiwa. Haleluya. Ndio maana kusikiliza nyimbo za kidunia, nyimbo za sanaa ni uchafu mbele za Mungu, ni dhambi. Mungu apendezwi na hivyo vitu, Yesu apendezwi na hivyo vitu, ni uchafu mbele zake. Unasikiliza wasanii wa huku, unasikiliza wasanii wa Sebeni, wasanii wa Kongo, wasanii wa wapi, ni uchafu mbele za Mungu. Unakuwa una najis masikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti hawataki tena kutulia nyumbani, wanakuwa wanapigania ni nani atakayepoteza ubikira wake haraka. Unakuta na kanajisifia, mimi tayari nimepoteza, mimi tayari nimepoteza, wakati wanashindwa kuelewa kibiblia kuwa ulikuwa na kupigwa mawe. Lakini Yesu alikuja akatuelewesha kwamba sote ni watenda dhambi. Kwa hiyo sote bado tunahitaji toba, sote bado tunahitaji kutakaswa. Lakini ingelikuwa bila Yesu kuja na kutuelewesha kwamba sote ni wenye dhambi, tungelikuwa tuna haki bado tu kupitia Torati ya kupiga mawe wale wote ambao wanajaribu, wale wote ambao wanaharibu kusudi la Mungu. Kwa sababu kusudi la Mungu ni ya kwamba uolewe na mume huyo mmoja, uoe mke huyo mmoja. Yapo mambo mengi ambayo tunayafanya wanadamu ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanadamu tunamchukiza Mungu. Na ndio maana hii Torati bado wage inawekwa hapa. Kwa nini Torati? Kwa nini hivi vitabu havikupotea? Mungu sangilipenda hivi vitabu vyote vilipotea, lakini vilibaki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu waga anataka tujue asili yake ya hasira. Mungu waga anataka tujue jinsi alivyo anapokasirika, jinsi alivyo anapochukizwa, anapochukia, waga yukoje. Tuko kwenye neema ya Mungu. Mungu anakuwa anatuacha kivi hivi tu ni kwa sababu wenyewe, haleluya, wenyewe tayari tulishamchosha. Musa na wana wa Israeli walimchosha. Haleluya. Au wote waamuzi wakina nani, wakina Gideoni, wale wote watu ambao walikuwa wanaongozwa, wanaona miujiza, wanaona wote wale walimchosha. Yeremia alikuja, wa Elia walikuja, wa Danieli walikuja, wa Hosea walikuja. Bado tu watu walikataa kukubali, bado tu watu walishindwa kunyenyekea chini ya Mungu. Mungu anakuwa anatuachia wakati mwingine amechoka. Na ndio maana nawaambiaga watu kazi nyingi ambazo zinatendeka sio Mungu anakuja anazifanya hivi na hivi. Ni watumishi wake, malaika wake. Malaika zake ndio ambao wanashughulika na kazi nyingi sana. Kazi nyingi sana ni malaika zake ambao wanashughulika na hizo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna elimu potovu ambayo wage natembea sana kusema malaika ni watumishi wetu. Malaika sio watumishi wa wanadamu. Hakuna andiko hata moja ambayo inasema malaika ni watumishi wa wanadamu. Hakuna andiko hata hilo. Biblia inasema malaika ni ministering spirits, Au malaika yani ni watendakazi au ni watumishi, ni ministering spirits. Sasa ni watendakazi wa nani? Watumishi wa nani? Watumishi wa wanadamu na watumishi wa Mungu? Malaika ni watumishi wa Mungu. Ndio maana hata wapo wale malaika saba ambao wamekaa mbele ya Mungu hadi wamefikia hatua wanaitwa roho saba za Mungu. Yaani kuonyesha how connected wako nao. Wakati Gabriel anamtokea Mariamu, anamwambia Mariamu ya kwamba ni mimi Gabriel ambaye ninakaa in the presence of God, ninakaa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwa anawapa malaika hizo zote kazi ni kwa sababu yeye mwenyewe akitushughulikia anaweza akatuangamiza. Hivyo ndivyo, haleluya, ndivyo itakavyokuwa siku ile ya kiyama. Hasira ya Mungu sasa itajidhihirisha. Hasira ya Mungu sasa itaonekana wazi. Ndio maana wapo watu wengi sana kwenye Biblia ambao wameonyeshwa kama mifano. Wapo wale mabikira 10 ambao wamewekwa kama mfano. Wamoja walifanya hiki, wengine wakafanya hiki. Wale ambao walishindwa kuleta mafuta ya ziada walifanya nini? Biblia inasema kwamba walitupwa, waliangamizwa huko. Kujinajisi. Wanadamu tunajinajisi. Haleluya. Tunajinajisi na watu wachafu, tunanajisi mili yetu, tunajinajisi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia kitabu cha Ezekieli sura yake ya 9 aya yake ya 5. Biblia inasema hivi: nikiwa ninasikia, akawaambia wale wengine, mfuateni anapopita katika mji wote, mkiua pasipo huruma wala masikitiko. Waueni wazee, vijana wa kiume na wa kike, wanawake na watoto, lakini msimguse mtu yoyote mwenye alama. Anzieni katika mahali pangu patakatifu. Kwa hiyo wakaanza na wale wazee waliokuwa mbele ya hekalu. Ndipo akawaambia, linajisini hekalu na mkazijaze kumbi zake maiti za wale waliouawa. Nendeni. Kwa hiyo wakaenda wakaanza kuua watu mjini kote. Wakati walikuwa wakiwaua watu, nami nilikuwa nimeachwa peke yangu. Nikaanguka kifudifudi, nikapiga kelele nikisema, E Bwana Mwenyezi, je, utaangamiza mabaki yote ya Israeli katika kumwagwa huku kwa ghadhabu yako juu ya Yerusalemu? Bwana akanijibu, dhambi ya nyumba ya Israeli na Yuda imekuwa kubwa mno kupita kiasi. Nchi imejaa umwagaji damu na mjini kumejaa udhalimu. Kwani wamesema, Bwana ameiacha nchi, Bwana hauoni. Kwa hiyo sitawahurumia wala kuwaachilia, lakini nitaleta juu ya vichwa vyao yale walivyo, haleluya, yale walivyoyatenda. Ndipo mtu yule aliyekuwa amevaa nguo ya kitani safi na vifaa vya mwandishi, akiwa ameshikilia upande wake mmoja, akarudi na kutoa taarifa akisema, nimefanya kama ulivyoniagiza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu malaika wa Mungu amepewa sharti ya kuua kila mtu ambaye alijinajisi kwa kusujudia sanamu. Sasa tunao Wakristo ambao leo wanakuja ibadani na wanaenda kwa waganga wa kienyeji na wanajiita ni Wakristo au wamejinajisi. Tunao Wakristo ambao leo, haleluya, wanaenda kwa manabii wa uongo. Nabii wa uongo anasimamia madhabahu machafu ya kishetani. Wewe unaenda pale eti wote ni watumishi wa Mungu, wote ni hivi na hivi. Unashindwa kuelewa kwamba huo ni unajisi, unakuwa unajinajisi. Wapo watu ambao wanajinajisi kwa kuvaa kwao. Sura imevaa makeup, sura kumejaa vumbi, sura kumejaa shadow, wanja, nini, lipstick. Huo ni unajisi mbele za Bwana. Hey! Ripa sitrema. Unajinajisi. Unajinajisi. Na Mungu anakuhurumia.
Ni kwa sababu anajua wewe ni mwanadamu. Anakupa muda wa kutengeneza, anakupa muda wa kubadili maisha yako. Acha kujinajisi. Lisepra. Acha kujinajisi. Acha kujinajisi na mamuvi na mafilamu, miziki. Acha kunajisi ulimi wako na kusema sema matusi. Ora papa, mambo yasiyoeleweka. Acha kujinajisi. Motre papa, na unaenda kanisani, na unaenda wapi, na unaenda huku. Acha kujinajisi. Lise trepa. Wengi wanajinajisi, wengi wanajinajisi, wengi wanajichafua, wengi wanaharibu neema. Alafu wanalalamika, mbona Mungu hatuoni? Mbona Mungu hatusikii? Unajinajisi, ndio maana Mungu hakuoni. Unajinajisi mwanadamu, unajinajisi. Haleluya. Tuniona hasira ya Mungu, hasira ya Mungu jinsi inavyowaka kwenye Biblia mara kwa mara kwa wale waliojinajisi na wakashindwa kujisafisha. Ndio maana Biblia mara kwa mara inaendelea kukukumbusha kwamba toka kwenye njia zako potovu, mrudie Bwana atakuokoa. Mrudie Bwana hatakumalizia shida zako. Mrudie Bwana. Yesu anasema nileteni mizigo yenu. Haleluya. Leta mizigo yako, leta uchafu wako kwa Yesu. Yeye atakusafisha, yeye atakuosha, yeye atakuosha. Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi kujiepusha na uchafu, lakini leo hii tunafundishwa kwamba ni dhambi kujiepusha na uchafu. Mtu akisema sitaongea na hao watu kwa sababu ni waongeaji wa matusi matusi, tunasema anahukumu, kwa hiyo anatenda dhambi. Tunashindwa kuelewa vitu vingine, sio kuhukumu. Vitu vingine watu wanavifanya ni haki, hiyo ni haki yao. Kama mwana wa Mungu una haki ya kujiepusha na watenda maovu. Ndio maana Biblia yenyewe inakubariki wewe ambao usiyeketi pamoja na watenda maovu. Biblia inakuambia kwamba heri mtu yule asiyeketi kwenye baraza moja na watenda maovu na watu wenye mizaha. Lakini leo tunaambiwa ukifanya hivyo basi umejinajisi. Ukijiepusha na watu basi umeenda kinyume na mapenzi ya Yesu. Sasa tujiulize swali, hata Yesu mwenyewe akimaliza kazi, akimaliza kuwahubiria watu, alikuwa anawakimbia? Hakuwa nao kila siku. Ambaye alikuwa nao kila siku alikuwa ni mitume wake. Na ndio maana Yesu mwenyewe anaambia mitume wake ya kwamba hamtakuwa tena watumishi, mmekuwa sasa marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anawatakasa, anawaosha miguu, kuwatakasa, kuwasafisha dhambi zao. Kwa nini? Ni kwa sababu wale ndio ambao walikubali neno la kweli. Na mtu lazima akubali neno la kweli ili Mungu amkubali katika mikono yake. Ukikubali neno la kweli utaumia, moyo utakuuma na utatengeneza na Mungu. Ukikubali moyo, ukikubali haleluya, neno la kweli, moyo wako utaumizwa, haleluya, utaanguka kifudifudi chini na utakuja kwa Bwana kuomba rehema. Tunaingia kwenye kitabu cha Zaburi 135 na yake ya 15. Biblia inasema hivi: sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu zilizotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini haziwezi kusema, zina macho lakini haziwezi kuona, zina masikio lakini haziwezi kusikia, wala hakuna pumzi katika vinywa vyao. Wale wanaozitengeneza watafanana nazo, vivyo hivyo wale wote wanazo zitumainia. Sikia, vile vile wale nao wanazitumainia. Nyumba ya Israeli, msifuni Bwana. Nyumba ya Aroni, msifuni Bwana. Nyumba ya Lawi, msifuni Bwana. Nyinyi mnaomcha, msifuni Bwana. Msifuni Bwana kutoka Sayuni, msifuni yeye aishie Yerusalemu, msifuni Bwana. Wewe uliye na Mungu wa kweli, msifu yeye tu, baki na yeye. Biblia kwanza, Biblia tena inakusifu hapa, inakwambia kwamba wewe ambao unamcha Mungu, yaani wewe ambao unamuogopa Mungu, wewe ambao hutaki kumkosea Mungu, msifu Mungu, msifu Bwana Yesu. Alikufa kwa ajili yako. Acha kujichafua.
Acha kujiharibu. Endelea kujisafisha. Endelea kung'ang'ania ukweli. Endelea kung'ang'ania uzuri. Sio uzuri wa kipagani. Kisa nimevaa makeup nimependeza. Mungu hapendezwi na hivyo. Mungu anapendezwa na sura aliyokupa, asili yake aliyokupa. Imeandikwa, mmefanywa kwa mfano wa Mungu. Seli sepra. Msifuni Bwana e Israeli. Wakristo msifuni Bwana. Nyumba ya Israeli, e nyumba ya Haruni, msifuni Bwana. E nyumba ya Lawi, msifuni Bwana. Enyi mnaomcha Mungu, msifuni Bwana. Msifuni Bwana kutoka Sayuni, msifuni yeye aishie Yerusalemu, msifuni Bwana. Kujinajis, tumejinajis. Ni vigumu kukimbia hata vyakula. Unajisi umejaa kila fasi, kila fasi. Yaani kuna wakati ukisoma Agano Jipya, ukisoma habari za Paulo, jinsi Paulo anaelewesha mambo ya vyakula, unasema ndio maana hata huyu Paulo naye itakuwa ndio maana alichoka naye. Alijua itafikia hatua dunia itatawaliwa na vyakula vichafu, watu wachafu, mazingaombwe, uchawi umezunguka kila kitu. Kila kitu kimebeba uchawi siku hizi. Ni vigumu. Miaka yetu ya kuishi imekuwa fupi. Haleluya. Na ukiishi kwa muda mrefu utaishi kwa magonjwa. Utakufa na magonjwa. Afya imekuwa vigumu. Afya za watu. Watumishi wa Mungu hawaishi tena kwa muda mrefu. Ni jambo la kushangaza sana. Watumishi wa Mungu hatupiti tena 100. Hey, sime. Yesu anarudi. Mwanangu mpendwa. Yesu anakuja kunyakua kanisa lake. Repraseles. Je, umejinajisi au umejitakasa kwa damu ya mwana kondoo? Mungu yuko tayari kukukumbatia ukiwa tayari kujitakasa kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema kwamba hapa wana vimasanamu vyao. Haleluya. Zina vinywa lakini haziwezi kusema. Vina midomo haviwezi kuongea. Wewe unaotumaini vitu unatumainia vitu vya uchafu. Unamtumainia Muhammadi, hawezi kuongea. Huo Muhammadi wako hawezi kuongea. Alikufa na kabaki kaburini. Lakini Yesu alikufa na sasa yu hai, anaishi na atakuhukumu siku ile ya kiyama. Anarudi pamoja na malaika mamilioni na mamilioni na jeshi lake takatifu, anakuja kuhukumu dunia. Moyo wa kukimbia unajisi usipotuvaa hatuwezi. Bwana, utuvishe moyo wa kuukataa unajisi, tujitakase kila siku kwa damu yako, tukatembee kwa damu yako Bwana mabwana. Tusikubali kujinajisi na kataa kujinajisi Bwana. Nipe moyo wa kukataa kujinajisi. Haleluya. Hata neno lako linanajisiwa, mahubiri yanaletwa ya uongo, watu wananajisi neno lako. Sehemu ya kuhubiri dhambi, ya kuepusha watu na maovu, kunahubiriwa baraka mazuri. Ni aje watu wako watapata mazuri na wakati bado wako kwenye dhambi? E Bwana, hey, lisebra wanajinajisi.
Mpendo, usijinajisi, jiepushe na mambo ya dunia, na Mungu awe pamoja nawe. Amen. Haleluya Bwana. Thank you Jesus. Haleluya. Haleluya.